Sana na zamani.
Naishije kwani?
Kuna aina ya maisha ambayo umewaachia baadhi ya watu. Umewaachia kina Baba Levo, umewaachia kina Mwijaku, kumbuka hayupo huko. This time mtu akimwona Kumbuka anamuona mtu smart sana. Mtu anadili na mambo yake na maisha yake. Yaani ikitokea namzungumza mtu labda awe amemkwaza au amemuingilia kwenye maisha yake. Ulifanyaje hapo mpaka ukaweza? Ni kazi ngumu Baba Levo anakwambia.
Ni kweli, ila mimi nawapa pole. Ni vyema wakaanza kujifanyia valuation mapema. Kwangu haikuwa kazi rahisi kama unavyosema, kwa sababu kutoka kwenye uchawa kuja kuwa mtu ambaye unajitegemea kwa kila kitu, yaani umeacha maisha ya uchawa, haikuwa kazi rahisi. Unajua sababu kubwa nikwambie, mimi kilichonifanya nitoke huko kuja suku kumfuata huyu, mfute miguu, umlambe lambe, nani hawa wewe? Sijapoa wala sijakauka, niko vile vile, nimesimama kama mshumaa Pasaka. Kitu kimoja ambacho mimi kimekiweza, kwanza nilikaa nikajitazama. Mimi siku moja nilikuwa na dili moja, nilikuwa na shida muhimu sana katika maisha yangu, nishapitia kudaiwa kodi, nikatolewa vyombo nje.
Kabisa.
Yes. Na kuchana, mimi siongeagi mimi sinaga story ya uongo.
Ukiwa maarufu.
Mimi nataka vijana wajifunze umaarufu huu. Nataka vijana wajifunze kupitia maisha yetu, si maarufu tunaoishi.
Na mimi pia, sure, na mimi nijifunze.
Umaarufu ni muongo sana. Watu wanaoishi maisha ya umaarufu wanaishi maisha magumu sana kuliko watu wanaomba sio kuwa na umaarufu. Unatumia nguvu nyingi sana kuaminisha watu maisha unaoishi yako, kumbe sio uhalisia wako. Kwa mimi nilikaa nikapata shida hiyo kodi. Kipindi hiko sijahamia kwangu, this time ni kwenye mali kwangu, nyumba yangu.
Alhamdulillah, mke ana gari.
Yes. Yes, yeah, mke wangu ana gari, mimi sio mimi na magari, yani iko hivyo yeye.
Sio shida zako. Sio shida zako.
So nikapata shida ya changamoto ya kodi. Kodi 350,000 napokaa kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Nikapata ile shida, inabidi nimfuate yule, nimwambiaga boss tajiri. Unaona vizuri, nimlambalamba visigino kama kuku wa mdondo. Nikamfuata. Boss bwana, mimi na 1 2 3 4. Alichonijibu alisema fanya place niweze kukupa mbele ya press conference ya waandishi kama hivi mnavyonifanyia nyinyi. Alafu hapo hapo anakunulia NS.
Wewe sio mtu wa kuficha ficha Dr. Kumbuka, hebu mtaje basi.
Kumtaja sio kumtaja, ila akiona interview atajijua. Kwa sababu yupo Dar es Salaam, wala sio amo.
Atakuwa Harmonize.
Amo mtoe kabisa ndugu yangu. Harmonize sio mtu wa hivyo. Mimi Harmonize siweza kushare naye chochote cha maisha zaidi ya kuwa tu nilikuwa nampenda. Mimi nampenda Harmonize for yani ile for fun, not for fun, for family. Yani mimi Amo hata this time kila mtu ana maisha yake, lakini mimi namkubali kwa sababu ile kitendo cha kupambana kwa pale alipofika. Mimi ndo nilikuwa msemaji wa Konde Gang, sawa.
Nakumbuka na Dodoma nilikurasmisha mimi first interview.
Mimi ndo nilikuwa msemaji wa Harmonize, kwa hiyo najua maisha ya wanamuziki. Na ndio maana unakuta hata siku moja siwezi kumwongelea. Ila akiingia kwenye 18 zangu nitamfumua tu. Unaona vizuri?
Usifanye hivyo. Endelea.
Lakini siwezi. Kwanza sio maisha yangu kwa sasa hivi. Kwa hiyo ile ilifanya mimi nilipokuta ile jambo ikanifanya mimi nianze kujiuliza. Mtu ambaye anakunulia NS chupa 3 4, unamwambia shida yako NS 250,000, na maana chupa 3 4 milioni.
Bei gani chupa moja?
Milioni mimi nilikuwa nadai kule miezi mitatu, milioni moja na elfu kumi, milioni moja na elfu hamsini kama sikosei, kwa 300,000 mara 3, 350,000 mara 3. Lakini mtu akashindwa kufanya nini? Kukusaidia. At least bora angekusaidia hata kodi ya mwezi huu mmoja. Ungesema huyu mtu amethamini shida yangu, lakini hajakusaidia hata kodi ya mwezi mmoja. Anakuambia ita place. Nilitoka nikaenda kujitazama kwenye kioo cha chooni kwangu. Nikasema mimi nani? Natoka wapi? Naenda wapi? Nilipojitazama ukubwa wangu, nikamwambia nina nguvu ya kwenye social media. Yaani naweza nikafanya watu wakafanya nini? Wakajaa. Why not mimi nipate shida? Si bora niposte hata waganga kwenye peji yangu. Waganga laki laki laki. Jamani huyu ndo msanii wangu, meneja wangu anaongea.
Kesho anapambana.
Atakuja kupigwa mbwa huyu kama vile niko kwa huyu.
Mimi unajua nani kupiga nani? Koi mzungu koi ananipiga mimi unavyoona.
Kwa yule wacheka.
Sasa kwa ananipiga mimi koi unavyoona, hebu sema waambie koi.
Koi ana vitonge kama vile yani mbwa kizungu.
Sasa vitonge.
Ngoja nikwambie kitu mkali wenu. Katika vitu ambavyo mimi nakusikitikia, naenda kudhalilika. Kwanza cha kesho naomba uvae Pampers.
Unanikataa papa live.
Mkali wenu nakwambia mbele za kamera, kesho mkali wenu ndo kukalishwa.
Kwa kesho unapigwa.
Unapigwa.
Mimi nikipigwa leo utakumbuka unakuwa mweusi.
Nakwambiaje leo mweusi? Mimi tubadilishane rangi.
Ndio utakumbuka. Mimi nikipigwa kesho, nikipigwa mimi kesho, basi nakuwa kama wewe.
Tubadilishane rangi. Mimi nataka nikupe rangi yangu, lakini kesho unapigwa.
Kesho msipigwe kalaka.
Unapigwa.
Oya, shingapi?
Tunapinga hapa. Namwekea mkali wenu milioni.
Milioni.
Jamani.
Mkali wenu milioni.
Nasikia.
Duma TV online kwa hapa na wewe mwingine uko hapa.
Kesho nikishinda. Ndio.
Karima Story kwa hapa, najua kama nakuletea milioni.
Ikipo
Akishinda
Akishinda milioni 1 nampa.
nataka ni posti leo milioni 1. Nitakuja pale zangu, nitakuja pale ofisini kwako kama siku mbili.
mjumbe anayekuja kuchukua hiyo pesa ni nani?
Mimi mwenyewe
Na kwa mkali wenu aje na vyombo hivi habari vikopo hapa.
nakuja naye.
Sawa, mkali wenu kesho Koi Mzungu anakukalisha.
Asanteni. Koi, Koi nikikupiga kesho basi ukasababisha nikupige kwa nguvu kama mbwa, kama ng'ombe.
Na mimi ukipigwa, mkali wenu ukipigwa namletea vikopo vya Cololite 14. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo hiyo ndio ikafanya changamoto kubwa mimi kuweza kusema kwamba why not, na nataka kumfagilia mtu ambaye akuheshimu, mtu ambaye hajiheshimu matatizo yako, anataka tu mkae baa mnywe muenjoy. Nilimuomba Mungu sana damu yangu. Haikuwa kazi rahisi, naongea kitu kutoka kwenye hisia. Nilimuomba Mungu nikamwambia Mungu, hebu kama umeninyima upande huu nipe upande mwingine. My brother, nasimama kwenye show natoka na 5 million. Why not nikakupigia kelele wewe paka shuma Muhimbili una mashavu kama mamko kaja kuroboa mpya.
Samehe.
Eh?
Samehe.
Nakuuliza why not nikupigie kelele wewe wakati mimi watoto wangu wanasoma shule ya maana ada milioni 10 pa year. Wewe unanisumbua nini? Nije kupiga kelele umepoa, umepoa. Nini umepoa? Hata ukiganda ganda tu.
Lakini kina Baba Levo Mwijaku
I know, ndio maana nimesema kila mtu ana live, sitaki kuwazungumzia wao. Wana live, nini seme No.
wanasafiri sana. Wewe hatujawahi kuona hata airport.
Ah, my brother.
Ah, sasa airport za Mbeya si tunazungumzia Dubai.
Baba, naomba uangalie nimetoka Dubai juzi na kuonyesha na visa hii. Nasafiri kesho kutwa nakwenda UK. Wewe usicheze na mimi. Nitajie cha wako gani kafika UK? Unafikiri UK Kibaha maili moja?
Wewe passport umetoa wapi?
Wewe utachanganyikiwa. Unataka nikuonyeshe passport yangu?
Passport kupata shida.
Wewe unanitafuta la muone tu. Wewe nishakuja unatafuta nini? Ila passport huyu anaitwa nani? Huyu nani? Huyu nani?
Wewe.
Haya. Nyamaza basi. Nyamaza basi.
Umeshanyamaza.
Hii kibali cha afya kwenda wapi?
Nisamehe pia.
Bro. We bro, sio kila chong'aa ukajua dhahabu.
Samehe sana.
Vingine hata nanili kesolaiti dangaga ndani ka dhahabu.
Samehe sana.
Kama mbali na mimi kwanza niombe msamaha.
Naomba msamaha ukakumbuka.
Bado sijamalizana na wewe nakuja. Kuonyeshe maisha. We vipi wewe? Wewe unaijua Dubai, unajua Sweden, unaijua Qatar, unaijua Abu Dhabi.
Tupe connection sasa.
Wewe unamuonesha hapa, ona ilivyogongwa. Usinichukulie poa wewe. Mtoto wa mheshimiwa mimi, mtoto wa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unaniambia kuhusu kusafiri? Nitakuchapa makofi.
Ah, basi samehe.
Ha? Ha? Au kwa sababu babako aje kwa mjumbe unaniletea mimi mambo poa?
Ah, samehe. Basi.
Bro, siuzi jamu mimi wala asali. Amkumbuka Majaliwa. You know him?
Tunamjua.
Huh? Bro, unaniambia mimi kuhusu kusafiri bro? Mimi nimesafiri bro.
Basi kina Baba Levo walikuwa wanatamba sana Uturuki.
Nimekula bata. Mimi sio maisha ya kutaa, mimi sinaga maisha ya social media.
Lakini umejitahidi, hatuoni post.
Maisha huwezi kuona. This is Dubai, you know?
Umejitahidi. Bwana.
Na kuonyesha this is Dubai.
Sio Kariakoo.
Sawa, na kuonyesha this is Sweden. This is Sweden. You know?